God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever.
Kwa majina naitwa Geoffrey Wale Achesa. Kwanza narudishia Mungu shukurani kwa uwezo ambayo amenifanikisha kunifikisha siku ya leo, na natumaini siku ya leo itakuwa siku njema, itakuwa siku yenye kufana katika maishani mwangu. Na nawahimiza wenzangu ambao wako na tamanio la pia kukanyaga katika mguu kama huu, na wapatie himizo kwamba watafaulu katika jina la Yesu. Yote ukikuwa mtu wa kuomba na kuamini, yote inawezekana mbele ya Mungu. So siku ya leo nimeifurahia sana jinsi ambavyo iko. Natumai Mungu atakuwa nami tangia wa sasa hadi wakati nitamaliza, na nitashukuru Mungu nikisema ni asante.
Kwa majina naitwa Esther, brother ya Geoffrey. Nimefurahia sana siku ya leo kuwa mahali hapa, nimejazwa sana na furaha. Tumekuwa tukingojea sana hii siku, hatimaye imeweza kufika. Tunamshukuru tu Mungu. Hii upande na marriage, pia mi natarajia sana. Ningependa sana pia mimi kualika kwa heshima harusi hivyo tu. Ningependa tu kuambia, God's time is the best. Tukae tu tutulie, tukingojea wakati wetu kufika.
You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I'll be your umbrella. I give you my heart. This is my vow. This is forever, forever. I give you my heart. Yeah. This is my vow. When you see the road, I'll be your umbrella. I give you my heart. Yeah. This is my vow.
Hey, yeah. Tumekuja kukuchukua. Ay, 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 yeah. Tumekuja kukuchukua wewe. Hey, yeah. Tumekuja kukuchukua. Mtoto wetu twendewe. Tumekuja kukuchukua.
Mimi kwa majina yangu ni Elizabeth Muhere Shikami, nikiwa mtoto wa Mzee Shikami. Mimi ndiye ambaye nafata ndugu yangu ambaye ni baba ya bibi harusi. Ningependa kusema ya kwamba nimefurahi sana kwa siku ya leo. Nilingoja hii siku sana kwa hamu, hatimaye imefika. Furaha yangu ni kwamba ninaona mtoto wa ndugu yangu akiolewa, nami nataka kusema ya kwamba Ninamwombea tu heri na amani katika ndoa yake, ya kwamba Mungu aliyesababisha haya maneno kufanyika ni Mungu aliye juu, Mungu aliye mwaminifu. Nataka tu tukaseme ya kwamba ni asante na shukurani kwa kila jambo ambalo limetendeka. Nataka tukakushukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo umetenda katikati ya boma hili. Tumefurahi sana na niko na furaha sana.
Mimi ni baba mzazi wa bi harusi anayeitwa Snaida Lulei Shikami. Nitasema ni furaha kwa sisi kama familia kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku kubwa sana kwetu na tunamshukuru Mungu kwa kuwa tunaona kwamba ametuelekeza vizuri. Huyu ni mtoto wa kutoka kwa hii boma na imefika wakati ambapo tunataka sasa tumuelekeze ili aweze kwenda kupata maisha yake kule Ijinja. Na sisi kama familia tumemwachilia na roho safi na tumemuombea na tumefanya kila kitu ambayo kinahitajika kama msichana wetu. Na pia nitachukua nafasi hii kushukuru wale watu wetu wa Butsotso namna walichukua nafasi ya kuja hapa kuchukua dada wetu. Najua kwamba yale mambo yamebaki mbele, Mungu atatubariki na tutaelekeza vizuri. Kwa haya yote nashukuru Mungu. Kwa wale mmenisikiza nasema ni asante.
My name is Saviors Shiundu. I'm the cousin to the bride, and what I would like to say is to wish her well in her marriage, and this union, may God bless it. I'm here to represent all the cousins that are in Nairobi and all the other places. I'm just here to wish Snaida well and her future life in her marriage. That's all.
Kijana wetu apate mke, Tumekuja kukuchukua, maombi yetu yamejibiwa, tumekuja kukuchukua, na wewe ndio jibu la maombi yetu. Tumekuja kukuchukua wewe, Sisi unaotuona tumekuja kukuchukua, ni ndugu wa bwana harusi, tumekuja kukuchukua wewe, tumemsindikiza ndugu yetu, tumekuja kukuchukua, kuja kukuchukua wewe, tumekuja kukuchukua wewe, tunawashukuru ndugu zako, tumekuja kukuchukua, wametupokea vizuri sana. Tumekuja kukuchukua wewe, Bibi harusi twende we, bibi harusi twende kwetu mama. Tunatimiza maandiko, tumekuja kukuchukua, kama ilivyoandikwa, tumekuja kukuchukua, mtu ataacha wazazi wake, tumekuja kukuchukua, ataambatana na mume wake, tumekuja kukuchukua, tunayotimiza maandiko, tumekuja kukuchukua, kama ilivyoandikwa, tumekuja kukuchukua, mtu ataacha baba na mama tumekuja kukuchukua, ataambatana na mke wake, tumekuja kukuchukua wewe, bibi harusi twende, tumekuja kukuchukua, malkia wetu twende mama, tumekuja kukuchukua wewe, usiogope twende, tumekuja kukuchukua, yanatimizwa maandiko, tumekuja kukuchukua wewe, bibi harusi, oh, bibi harusi twende mama, aya.
Ya wazazi wako, bibi harusi wewe. Ndiyo maana tulisafiri kwenda kuwaomba wazazi wako ili turuhusiwe. Zawadi mbalimbali tuliwapelekea, tunashukuru Mungu walizipokea. Tulipowaomba tukuchukue, kuna taratibu tuliambiwa tuzifuate, taratibu zote tulizifuata. Hapo ndipo tuliporuhusiwa. Tumepewa baraka zote, wewe uwe mke wa kijana wetu, bibi harusi wewe. Oh, tumepewa baraka zote, wewe uingie kwenye ukoo wetu, bibi harusi we. Tunamshukuru Jehova,
Tumekuja kukuchukua,
maombi yetu ameyasikia.
Tumekuja kukuchukua wewe.
Tumeomba muda mrefu sana,
Tumekuja kukuchukua,
kijana wetu apate mke.
Tumekuja kukuchukua
Maombi yetu yamejibiwa,
Tumekuja kukuchukua,
na wewe ndio jibu la maombi yetu.
Tumekuja kukuchukua wewe.
Sisi unaotuona
Tumekuja kukuchukua,
ni ndugu wa bwana harusi,
Tumekuja kukuchukua,
tumemsindikiza ndugu yetu,
Tumekuja kukuchukua,
kuja kukuchukua wewe.
Tumekuja kukuchukua,
Tunawashukuru ndugu zako,
Tumekuja kukuchukua,
wametupokea vizuri sana.
Tumekuja kukuchukua wewe.
Bibi harusi twende we, bibi harusi twende kwetu mama.
Oh, yeah. Yeah. Still alive. Ingelikuwa Mungu anauliza mwanadamu jinsi ya kumtendea mwanadamu, basi mimi nisingekuwa jinsi nilivyo, hata tena nisingekuwa mahali nilipo. Ungeambiwa sifai, wangekukanya vikali, ungekumbushwa dhambi zangu za kale. Baba yoyo, unabariki unayependa, unabariki unavyopenda. Mimi nahitaji ndio yako Yesu tu, nahitaji ndio yako Yesu tu, ninataka ndio yako Yesu tu, yako Yesu, ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako itanifungulia milango. Hakuna sikio lenye funiko jamani, wala sijaona jicho lenye pazia. Adui zako wangelikuwa na uwezo, wangefumba macho, wangefunika masikio, wasikuone ukiwa juu, wasisikie umebarikiwa. Yeah. Meza utaandaliwa mbele yao, utakula utakunywa mbele yao. Nasema ndio, ndio ya Bwana. Nahitaji ndio yako Yesu tu, nahitaji ndio yako Yesu tu, ndio yako, ninataka ndio yako Yesu tu, yako Yesu, ndio.
Ayo, na la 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 la. Asante Yesu, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba. Ah.
Baba kwako ni asante. Oh, asante Baba. Nashukuru. Asante Baba. Asante. Asante Baba. Sina kingine mimi Baba. Asante Baba. Nashukuru. Asante Baba. Nashukuru. Asante Baba. Mahali umenitoa. Asante Baba. Baba umepigana kwangu. Asante Baba. Oh, bila wewe ni nani angenishika mkono? Baba, bila wewe ni nani angenisaidia? Oh, bila wewe ni nani angenishika mkono? Baba, bila wewe ni nani angenisaidia? Ingekuwa ni kupiga kura, sidhani kama ningefanikiwa. Ingekuwa ni kupiga kura, sidhani kama mimi ningepita. Sikuzaliwa kama wao, sikusoma kama wao, sijazaliwa kama wao, sikusoma kama wao. Ni huruma zimenibeba, ni rehema.
Wakati naingiza Bishop Maina ambaye atakuja naye rasmi atakuwa anaingiza officiator. Please, one praise. I said one and one worship. Praise. One praise, one worship. Bishop akikuja kuingiza officiator. Please. Please.
Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka, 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 Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka.
Mzuri, before nilete hapa marriage officer, sitaki kuona watu wakitembea tembea. Ningependa tushangilie Bwana. Leo ni siku ya furaha. Usilete dini hapa. Ningependa tushangilie Bwana wa mabwana. I think we can do better than that. We can do better than that. Shangilia Bwana. Mara ya mwisho ningependa ushangilie Bwana. Asante, I have only one thing to do here. Ningependa unisaidie kumleta our marriage officer, who is none other than Dr. Apostle Namusasi Bernard, to come and take over. Shangilia Bwana wakati anakuja.
Amen. Let's take our seats. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa heshima zote na taadhima zote za siku ya leo, nataka nishukuru halmashauri ya kanisa hili chini ya Askofu Julius Maina kwa kutualika kushiriki pamoja nasi katika hafla ya siku ya leo ambayo ni ya muhimu sana. Daktari Namusasi, vile umefahamishwa, nimeokoka, nimezaliwa mara ya pili, nimeoa, nina mke mmoja na watoto watano. Bwana amenibariki na vijana wanne na msichana mmoja. Mtu aseme amina. Mimi ni mwalimu wa Biblia na pia mimi ni mwalimu wa sayansi katika chuo cha anuai cha kitaifa cha Sikalagana. Bwana asifiwe sana. Na pia I'm an associate lecturer in the University of Nairobi. Bwana asifiwe sana. Na nashukuru leo kwa sababu tumekuja, tumekusanyika kwa hafla hii, na ndaomba mchungaji mtu atusomee Biblia Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, mlango wa 6 mstari wa kwanza na wa pili. Nitoe fundisho langu alafu tuingie katika lengo kuu la kuunganisha wapendwa hawa. Naomba mtu atusomee katika Kiswahili Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 ubeti wa kwanza na wa pili kwenye kipaza sauti. Napenda hii timu tulikuwa nayo Disemba mahali. Na naona Askofu Maina tutapanga revival meeting. Naona tuna timu hapa nzuri sana ya kushusha uwepo wa Bwana. Amina. Aha, nani ako pale asome nasi? Mmoja wapo ya waimbaji ama nani? Ama mtu ya some.
Okay.
Naomba uteke sikio sana na usikie mambo haya.
Inasema hivi, Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa kwanza na wa pili.
Aha.
Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoamuru Bwana Mungu wenu mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayovukia kuimiliki. Mstari wa pili, mpate kumjua Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezewe.
Kushika amri zake zote Aha. Mstari wa pili. Umemaliza wa pili? Wa tatu?
Watatu nasema hivi, sikiza basi, e Israeli, uangalie kuzitenda, upate
Kufanikiwa.
kufanikiwa, upate kuongezeka sana,
Kuongezeka sana,
kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo ya maziwa na asali.
Imetosha pale. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya andiko hilo. Asante sana kwa kutupa ufunuo huo kuhusu Maisha yetu ambayo tunaanza kila wakati kwa muktadha ambao umetupa siku ya leo, ya kwamba tushike sheria zako, amri zako na hukumu zako, ili tupate kunawiri, tupate kuongezeka na tuweze kumiliki nchi ya ahadi, nchi ambayo inadondoka maziwa na asali. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba, amina. Nataka niwakumbushe nyote, umeokoka ama hujaokoka, uwe mgeni, umekuja katika hafla hii, ya kwamba shule ya kwanza ambayo mwanadamu anapewa ni nyumba, nyumbani. Shule ya kwanza ambayo unaanza nayo ni boma lako. Na kwa hivyo leo tunaenda kuidhinisha shule rasmi ya watu wawili hapa ambao wanaunganika kulingana na sheria ya Musa. The family, the home ndio shule ya kwanza. Na katika hiyo shule ya kwanza unahitajika kufundishwa hukumu za Mungu na amri za Mungu na sheria za Mungu, ukazishike, ukazitafakari, ukazielewe, ukajue. Na nakukumbusha leo kwamba kama kuna kitu shetani anachukia duniani ni jamii. Ambia jirani, jamii. Shetani hapendi kuona mke na mume wakae pamoja kirasmi na walee watoto wao katika imani. Ndiyo maana shetani kote ulimwenguni anapigana na kitu inaitwa jamii. Anapigana nayo sana, kwa sababu katika jamii ya watu ambao wanamjua Mungu, wamesimikwa mbele za Mungu, wanafundisha watoto na watoto wao imani yao na wanashika hiyo imani. Kwa hivyo nataka nikumbushe wale ambao tunaunganisha siku ya leo ya kwamba kile tunafanya leo tunakupa mamlaka rasmi ya kuwa na shule ya nyumbani ambayo maandiko inasema mshike amri za Mungu, mshike hukumu za Mungu na mkafundishe watoto wenu na watoto wa watoto wenu. Mtu aseme amina. Twende moja kwa moja, maandiko inasema hivi. Wapendwa, tumekusanyika hapa pamoja mbele ya Mungu na mbele ya hawa mashahidi ili kuunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu na kuwaingiza katika hali yao mpya kwa maombi yetu na salamu za Kikristo. Ndoa ambayo ni taasisi ya zamani zaidi katika dunia. Ndoa ndiyo taasisi ya kwanza, vile nimekufundisha. Kama mchungaji, enda kwa maandiko na uangalie ni mara ngapi Mungu anaambia Waisraeli wafundishe watoto wao sheria zake, hukumu zake na amri zake. Ilikuwa ni katika ndoa, katika nyumba, katika boma. Kwa hivyo ndoa ndiyo taasisi ya kwanza, inaanza katika dunia hii, katika bustani ya Edeni. Ilisherekewa mara ya kwanza katika bustani ya Edeni wakati Mungu aliposema, si vema mtu huyo akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na ndoa ndiyo furaha moja tu ya Edeni ambayo inaweza kuendeleza hali siku zote ilivyokuwa katika bustani ya Edeni, ambayo inaweza kuendelezwa hadi siku ya leo hii, na huendelea kufariji, kujali na kumaliza zile huzuni za hali ya kuanguka kwa mwanadamu. Hakuna kitu kizuri kama ndoa. Umeona vile vijana wamekuwa wakiruka hapa, kunakaa kama bustani ya wapi? Ya Edeni. Yaani mumekuwa Edeni kidogo. Zile nyimbo, pambio na furaha na kukatika, hiyo ndio hali ilikuwa ya bustani ya Edeni, na hakuna kitu cha mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Ni nani ambaye ako tayari kuandamana pamoja nami katika safari hii? Basi tunapoanza muktadha wa kuwapokeza, nani atanipa mwanaume huyu? Wazazi wa mwanaume wako wapi? Salimu mkutano Ujitambulishe na utupe kijana na ukae chini.
Mkutano wageni wetu kutoka tabaka mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Habari ya mchana. Amen.
Haya, nena jambo kwa kijana yako, umpeane kwa madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama baba ya kijana, langu ni kwamba niko na furaha kwa kijana wangu kupata nyumba siku ya leo, nami niko na furaha teletele pamoja na jamii ya nyumbani pamoja na kanisa na kupeana kijana yangu kwa madhabahu haya ili apate kupewa nyumba yake. Ninashukuru, niko na furaha. Ninasema neno kwamba Geoffrey, wakati unaingizwa katika mambo ya familia, sasa tunanena baraka kama jamii, kama baba, kwamba na ndoa yenu pamoja na msichana wangu ikapate kubarikiwa na kufanikiwa na kufunikwa na nguvu na upako wa Roho Mtakatifu. Amen.
Haya, shika mkono wake, tazama madhabahu, shika mkono wake wa kulia na mwangalie madhabahu. Rudia maneno yako haya kama baba, sema Geoffrey, leo na kutoa kwa madhabahu ukaunganishwe pamoja na mkeo kwa makusudi ya imani ya Kikristo.
Geoffrey, leo na kutoa kwa madhabahu ukaunganishwe pamoja na mkeo kwa makusudi ya imani ya Kikristo.
Leo ninakata kila kamba ya nyuma ya mila na itikadi na kila madhabahu hayana mamlaka tena, na kutoa kwa madhabahu ya Yesu Kristo.
Leo ninakata kila kamba ya nyuma ya mila na itikadi ya kila madhabahu hayana mamlaka tena, na kutoa kwa madhabahu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu uongezeke, ukazidi, ukainuke na ukatamalaki kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, uongezeke, ukazidi, ukainuke na ukatamalaki Kwa jina la Yesu.
Amina.
Amina.
Unaweza keti baba. Baba keti, ndugu wewe utabaki. Na mtu akusaidie kitambaa. Umeanza kusweat mapema sana na kazi bado. Wapi best man? Best man yako wapi? Nakupika fine. Tafuta kitambaa, panguza mwenzako. Haleluya. Tuseme amina. Si mtu asherehekea aseme amina. Aha. Haya, wapi wazazi wa msichana watuletee mrembo wa siku ya leo? Ako wapi? Wakimleta piga hapo kitu kimoja bwana. Best kama fanya kazi yako na wazazi wa msichana watuletee msichana tuone. Tunaweza sema harusi ipo ama haipo? Na msichana ako wapi jamani? Haya. Msichana wetu kwenye madhabahu na wazazi pamoja na best couple wake. Matron wa hii harusi ako wapi jamani?
Mimi nasonga mbele, siri yangu ni Yesu. Mimi nasonga mbele, siri yangu ni Yesu.
Mlete mdogo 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 mdogo.
Nasonga mbele, nasonga mbele,
Tupe introduction na mama na wabariki msichana, tuendelee na kazi. Baba, angalia umati ya wacholi watakatifu wa Mungu waliokusanyika katika halmashauri siku ya leo. Wasalimu, ujulishe jamii yako ambayo imetuletea msichana.
Kwa majina naitwa Richard Shikami kutoka sehemu za Isuha. Ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni furaha kubwa aenda aishi tena leo kwa ndoa yake na kijana yangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yale amenifanyia yote. Sikuwa natarajia hiyo. Mungu ndiye ako na uwezo wake.
Amen. Mpe Bwana shangwe na makofi jamani. Furaha ya mama ni kuona msichana akiolewa, hasa akiolewa na harusi. Mpe Bwana shangwe na makofi jamani. Asante. Basi mpe baba tuwabariki tubariki msichana.
Kwa majina yangu ni Jacqueline Shikami.
Haya basi. Shika mkono wa msichana, baba shike mkono mubariki, alafu tuombe. Haleluya. Haya, sema maneno haya. Sema unaitwa nani?
Richard Shikami.
Sema mimi kama Richard Shikami,
Mimi kama Richard Shikami,
kwa niaba ya ndugu yangu
kwa niaba ya ndugu yangu leo
leo napeana binti huyu
napeana binti huyu kwa hii madhabahu takatifu kwa jina la Yesu,
kwa hii madhabahu takatifu kwa jina la Yesu, ya kwamba Snaita
ya kwamba Snaita
utamiliki, utatamalaki,
utamiliki, utatamalaki, utaongezeka, utazidi katika dunia hii kwa mamlaka
utaongezeka na utazidi katika dunia hii kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kama mzazi.
niliyopewa na Mungu kama mzazi.
Kwa maandiko nasema unawiri
Katika maandiko nasema kunawiri.
kwa jina la Yesu Kristo
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba.
nimeomba, amina.
Amina.
Basi wazazi wakae. Asante sana. Wazazi wanaweza kaa. Wacha bwana harusi atutambulishe ndio tujue kama harusi iko sawa sawa. Bwana harusi unaitwa nani? Hebu jitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Majina naitwa Geoffrey Wale Achesa.
Geoffrey, rudia kwa sauti watu wasikie.
Wale Achesa. Kwa majina naitwa Geoffrey Wale Achesa.
Kuna watu wamesikia? Haya, rudia mara ya mwisho.
Kwa majina naitwa Geoffrey Wale Achesa.
Umefika hapa kwa kusudi gani?
Nataka kupata nyumba.
Leo nataka kupata nyumba.
Yes.
Una hakika?
Yeah.
Una hakika?
Yes.
Una hakika?
Yeah.
Una hakika?
Yes.
Haya. Kuna mtu kwa sababu yoyote ile anaona kwamba kuna mtu anaitwa Geoffrey Echesa angependa kuoa. Karibu atatuonyesha ni nani, si ndio? Kuna mtu yote ana shida na Geoffrey asioe leo? Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Piga Bwana Yesu makofi. Piga makofi kabisa. Basi kama hakuna, unyamaze mpaka siku ya kiyama. Na unyamaze hivyo kabisa. Usiwahi fungua mdomo tena. Maana kwa mamlaka ya sheria ya nchi ya Kenya tunataka kuendeleza kula kiapo cha ndugu huyu na dada, kwa sababu hakuna yeyote amejitokeza akasema anapinga ndugu Geoffrey Echesa asioe siku ya leo. Sawa sawa. Geoffrey, umepita mtihani ya kwanza na umati imekushangilia. Sasa ndio tuendelee. Kwa hii wote watu wako hapa, tunataka utuonyeshe ni nani unataka kuoa siku ya leo. Piga hapo pambia moja akituonyesha nani ambaye.
Wewe ndiye Snyder? Aha. Kwa mujibu wa sheria ya nchi, ningependa kuwalisha kiapo watu wawili hapa. Kuna mmoja ametambulika kama Geoffrey Echesa, lakini kuna malaika hapa, tunataka kujua ni nani. Je, wewe ndiye Snyder? Ongea kwa sauti. Je, wewe ndiye Snyder?
Ndio, ni mimi Snyder.
Una hakika uko mahali pako sawa na mahali ambapo panakubalika, na uko tayari kukula kiapo cha ndoa siku ya leo?
Ndio. Ndio, nina niko tayari.
Uko tayari? Au uko tayari?
Niko
Piga Snyder makofi jamani. Sipige Snyder makofi jamani.
Snyder, Snyder, Snyder. Snyder, Snyder, Snyder. Snyder now to Geoffrey. Snyder now to Geoffrey.
Basi tunaendelea kupunguza distance. Distance inaendelea kupunguka. Haya, simamisha Snyder, angalie Geoffrey na Geoffrey angalie Snyder.
Angalia tazamana penzi.
Haya, Geoffrey, unampenda Snyder? Leo nakupa kwe wako rasmi, sawa sawa.
Nampenda.
Tafuta mkono wa Snyder yenye unapenda. Tafuta mkono wa Snyder ambayo unapenda. Haya, pepa hiyo mkono juu. Pepa mkono juu, mshike vizuri. Tunakupea rasmi. Sitakwambia unaweka pete, sawa sawa. Nikwambia umwangalie vizuri, usiangalie umati. Wewe achana na umati, angalia Snyder, ni yeye. Yeye kabisa. Haya. Onyesha umati ya kwamba huyo ndiye Snyder. Waambie kanisa leo nimeleta Snyder, ndio huyu.
Ndio huyu.
Sema nimeleta Snyder.
Nimeleta Snyder ndio huyu.
Nimeacha watu wengine wote.
Nimeacha watu wote.
Leo nimemleta juu ya madhabahu.
Nimemleta huyu juu ya madhabahu.
Nimchukue rasmi mbele ya makuhani, mbele ya kanisa na mashahidi wote.
Nimemchukua rasmi mbele ya makuhani, mbele ya kanisa na mashahidi wote.
Haya, tosha hapo. Basi sasa usiachane na hiyo mkono. Waangaliane sawa sawa. Tunakula kiapo. Aha, waangaliane.
Angalia, angalia, tazama.
Usisimame mbali, ni wako. Karibu tunakudeclare man and wife. Saa hii tu, sawa. Kipaza sauti. Haya, tutulie. Sema mimi Geoffrey,
Mimi
Mimi Geoffrey Achesa,
Geoffrey Achesa,
na kupokea wewe Snyder
nakupokea wewe Snyder kuwa mke wangu niliyekuchagua, nikiahidi mbele za Mungu na mashahidi hawa kwamba nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda na kukusaidia katika magonjwa na katika afya, katika umaskini
kuwa mke wangu niliyekuchagua, nikiahidi mbele za Mungu na mashahidi hawa kwamba nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda na kukusaidia katika magonjwa na katika afya, katika umaskini na katika kufanikiwa.
na katika kufanikiwa.
Nitawaepuka wengine wote,
Nitawaepuka wengine wote,
nitawaepuka wengine wote
nitawaepuka wengine wote
ili kukutunza wewe na kuwa wako tu muda wote ambao sote wawili
ili kukutunza wewe na kuwa wako tu muda wote ambao sisi wote wawili tutaishi.
tutaishi. Piga Bwana Yesu makofi jamani. Haya, Snyder, nionyesha kwamba unapenda Geoffrey. Shika mkono wa Geoffrey ambao unaupenda.
Snyder, yes, Snyder, yes, Snyder. Snyder down to the Geoffrey. Snyder down to the Geoffrey. Tuseme Snyder, Snyder, yes, Snyder, yes, Snyder. Snyder, yes, Snyder, yes, Snyder. Snyder down to the Geoffrey. Snyder down to the Geoffrey. Snyder, Snyder, Snyder.
Tosha basi. Hawa waimbaji wa ajabu kweli. Sema mimi Snyder kwa sauti.
Mimi Snyder.
Sema mimi Snyder na kupokea wewe Geoffrey
Mimi Snyder
Nakupokea wewe Geoffrey kuwa mume wangu halali, nikiahidi mbele za Mungu
kuwa mume wangu halali, nikiahidi mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa wote
na mbele za mashahidi hao wote ya kwamba nitakupenda, nitakuheshimu,
ya kwamba nitakupenda, nitakuheshimu, nitakutunza
nitakutunza katika magonjwa, katika afya, katika umaskini na katika kufanikiwa,
katika magonjwa, katika afya, katika umaskini na katika kufanikiwa, mpaka kifo kitutenganishe.
mpaka kifo kitutenganishe.
Amen. Simpigie Snyder makofi jamani. Piga Snyder makofi jamani.
Snyder, Snyder, Snyder. Snyder, Snyder, Snyder. Snyder now tunze Geoffrey. Snyder now tunze Geoffrey. Snyder, Snyder, Snyder. Tuseme Snyder. Snyder, Snyder, Snyder. Snyder, Snyder, Snyder. Snyder now tunze Geoffrey. Snyder now tunze Geoffrey. Snyder, Snyder, Snyder.
Piga Bwana Yesu makofi jamani. Ukiona nimeshuka nimekuja hapa sasa, mambo imepamba moto. Sawa sawa. Umemwangalia Snyder vizuri? Snyder umemwangalia Geoffrey vizuri? Basi mmefanya kiapo, lakini kiapo si kiapo bila agano. Na agano lenu lazima liwe na ishara. Mungu akampa Ibrahimu ishara ya agano kwa tohara. Na kwa hivyo tunataka kuona jinsi ambavyo mtahifadhi kiapo ambacho mmekula siku ya leo. Sawa sawa. Hebu nionyeshe, ninyi mtulie, vile mtahifadhi agano. Aha, kumbe umetembea vizuri. Hapa kuna pete. Tazameni mfano wa pete hii. Hebu toa. Tazameni mfano wa pete hii. Aha, mtazamaji, unaona hiyo pete? Ni square ama ni mviringo? Ni square ama ni mviringo? Mbona sio square? Pete hii sio square kwa sababu ni mzunguko usio na mwisho wa kitu cha dhamana. Kwa hivyo upendo ni mzunguko ambao hautawaisha. Vile umeanza katika mioyo yenu, pete hii ni ishara ya mzunguko usio na mwisho wa kitu cha dhamana. Pete ni mfano wa sifa zilizo bora zaidi ya ndoa, matumaini na umoja, ambazo huendelea bila ya kuvunjika mpaka kifo. Kwa hivyo pete hii sio chuma tena, inaenda kuwa ishara ya upendo wenu ambao ni mzunguko usio na kona na usio koma na usio na dosari. Tuko tayari? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Basi hivi ndivyo unavyotakiwa kumzingira mke wako na mume wako katika maisha yake kwa nguvu za faraja na upendo wenye kulinda, na nyote mtimize ule mzunguko kamili wa wajibu na kupendana ambavyo hiyo pete hufanya nyinyi kuwa kitu kimoja katika makusudi yenu katika ndoa. Basi nitaanza na bwana harusi. Chukua pete yako nione vile unaenda kusimanga agano lako. Haya, wanamuziki mwetu kando pembeni tayari. Chukua mkono wa binti huyu ambaye umempenda, umemchagua, umetangaza kwamba kwa mabinti waliorembeka wakazaliwa, huyu ndiye anakufaa.
Unataka kuthibitisha agano lako kwa njia ya hii pete. Aha, twende kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kanisa iseme amen. Na kanisa iseme
Ona amefanya Mungu,
amen. Ni furaha je ya Wakristo, ya watakatifu.
amefanya Mungu, yeye
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu mpe Snaida.
amefanya, yeye amefanya Mungu.
Mpe Snyder.
Ona, ona, amefanya Mungu, ona,
Mkono wake.
amefanya Mungu, yeye amefanya Mungu, yeye amefanya Mungu, ona, ona, amefanya Mungu, ona, ona, amefanya Mungu, yeye amefanya Mungu, yeye amefanya Mungu.
Haya. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mtu aseme amen.
Amepata mke, Snaida amepata mke, yeye amefanya Mungu,
Haya, haya, ngoja ngoja.
yeye amefanya Mungu.
Hondo bado. Shika mkono wa Snaida. Naanza na wewe. Shika ule umeweka pete, ule mkono umeweka pete. Shika mkono ule umeweka pete. Haya, mpe kipaza sauti. Haya, mwangalie vizuri wasichana wote na wamama. Geoffrey si wenu tena. Angalia vizuri. Angalia huku. Amejichagulia wake.
Imeenda hiyo.
Imeenda, sema imeenda. Sema hiyo imeenda. Shika mkono wa pete ule. Ule wa pete. Inua juu. Sema pete hii
Pete hii
nimekupa wewe kama ishara ya kwamba wewe ni mke niliyekuchagua na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na uaminifu wote.
nimekupa wewe kama ishara ya kwamba wewe ni mke niliyekuchagua na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na uaminifu wote.
Kwa hivyo leo nimekupokea kama mke wangu.
Kwa hivyo leo nimekupokea kama mke wangu.
Amen. Kanisa iseme amina.
Naita amepata mume, Jofi amepata mke, yeye
Snaida, chukua mkono wake uliotia pete, mpe kipaza sauti,
amefanya Mungu, yeye
shika huu. Haya, Snaida, sema maneno haya. Sema pete hii nimekupa wewe Geoffrey kama ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekuchagua na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na uaminifu.
Pete hii nimekupa wewe Geoffrey kama ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekuchagua na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na kuaminifu.
Nimekukubali kama mume wangu kuanzia leo, siku ya leo, kwa jina la Yesu.
Nimekukubali kama mume wangu kuanzia leo, siku ya leo, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Na kanisa iseme amina.
amepata mke, Jofi amepata mke, yeye amefanya Mungu, yeye amefanya Mungu.
Basi sikiza haya, sikiza haya, sikiza Geoffrey. Geoffrey, mtunze vema Snaida huyu. Sasa amejikabidhi katika utunzi wako. Ametoka kwa wazazi wake, umtunze Snaida naye atakutunza, maana pia umetoka katika mikono ya wazazi wako. Na ujitahidi sana kuishi katika Bwana kiasi cha kwamba hautakuwepo na neno lolote au tendo lolote ambalo litamfanya yeye Snaida kuamua ama kuloa macho yake machozi.
Naongea na Geoffrey. Yaani niko namaliza nikifanya hivi. Narudia tena. Geoffrey, umtunze huyu Snaida ambaye amejikabidhi katika ulinzi wako, na ujitahidi sana kuishi katika Bwana kiasi cha kwamba hakutakuwepo na neno lolote au tendo lolote ambalo litamfanya Snaida kuumia au kuloa macho yake machozi. Uko tayari? Basi umeweka hilo agano, na Mungu akupe neema na kibali. Naye Snaida, ujitahidi sana kutunza kwa ungwana wako moyo huo ambao umeupata kutokana na uzuri wako. Kwenu wote nitasema kwamba Bwana awabariki na msiruhusu sauti zenu kupoteza sauti zile laini za upendo, wala macho yenu mema yaliyowafanya mkaunganishwa katika madhabahu siku ya leo. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mungu wa milele, ukawabariki uliyeumba nchi na mbingu na kuhifadhi wanadamu wote, mtoaji wa neema za kiroho zote, tuma baraka zako juu ya hao watumishi wako, ili waweze kutenda kwa hakika na kushika agano lile kati yao, ambalo pete hii ni ishara yake na ni ahadi. Tuwaombea upendo kamili na amani ya kudumu iwe nanyi saa hii wakati utakapo unganika katika sheria zako Kikristo. Na kwa hivyo nina tangazo muhimu la kuleta kwa kanisa. Mko tayari? Kwa kuwa wamekubaliana pamoja machoni pa Mungu na mashahidi hawa, na wameahidiana upendo wao usiokwisha na uaminifu kila mmoja. Mimi kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Injili natangaza wao kuwa mume na mke katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Alitaka mke Geoffrey, alitaka mke, yeye
Tusimame tumsifu Bwana.
amefanya Mungu, yeye amefanya Mungu. Ona sasa, ona amefanya Mungu, ona sasa, amefanya Mungu, yeye amefanya Mungu, yeye amefanya Mungu. Ona sasa, amefanya.
Naomba mpige magoti mkiangalia madhabahu, niite askofu na ukuhani wote hapa juu. Pigeni magoti, niombe baba askofu aje kuwaombea. Piga magoti mbele ya madhabahu, baba askofu awaombee, alafu tu mngekuwa mmepitisha hii kanzu ya nyuma imemfuata Geoffrey vizuri. Mnakaa ni kama Geoffrey hajapata.
Amen. Amen. Sisi wote tusimame na tuelekeze mikono yetu juu ya hawa ambao wameunganishwa siku ya leo. Tuelekeze mikono yetu. Heavenly Father, in Jesus' name,
Baba, katika jina la Yesu
we thank you for your doing.
tunakushukuru kwa sababu umetenda.
It is not that we are better than others,
Si ya kwamba sisi ni wazuri kuliko wengine,
but it is because of your grace
lakini kwa sababu ya neema yako
that this has been done.
ya kwamba ilimeweza kutendeka.
We commit these ones in your hands.
Tunawaweka wa mikononi mwako
Our son Geoffrey together with our daughter Snaida,
ndugu yetu Geoffrey pamoja na binti yetu Snaida.
as servants of the Lord
Sisi kama watumishi wa Bwana, wale ambao wameshateuliwa,
who have been ordained, we release spiritual blessings to them.
tunaachilia nguvu za baraka juu ya maisha yao.
Even as your word has said today,
Vile neno limeweza kusema leo, Baba, tunatangaza itakuwa vyema nao.
Father, we declare it is well with them. I want to cut every works of the devil.
Ningependa kutenganisha kila kazi za shetani.
We are not ignorant of the schemes of the enemy.
Sisi hatutaki kuweka kando njama zote za shetani.
I demolish all the evil foundations.
Ninakanusha kila misingi yote ya
Shetani
that might follow them in the two families,
ile ambayo inaweza kuwafuata katika jamii zote mbili, tunaivunja sasa hivi katika jina la Yesu.
we break them right now in the name of Jesus. And Father, we plead the blood of Jesus.
Na Baba, tunaachilia damu ya Yesu.
As a church, we bless them.
Kama kanisa tunawabariki.
No weapon formed against their lives,
Hakuna silaha iliyofanywa kinyume nao, kinyume na ndoa hii, ile ambayo inaenda kufaulu katika jina la Yesu.
against this marriage, shall prosper in Jesus' name. We pray and believe.
Tunaomba hata na kuamini.
Somebody shout amen.
Mtu aseme amina.
I said somebody shout amen.
Mtu aseme amina.
Wacha tushangilie Bwana.
Haleluya.
Wacha tushangilie Bwana.
Haleluya.
Amen.
Wache kwa madhabahu.
Amen.
Ndoa yenyu ndoa na ibarikiwe na Mungu. Ndoa yenu ndoa na ibarikiwe na Mungu. Aye. Ndoa yenyu ndoa na ibarikiwe na Mungu. Ndoa yenyu ndoa na ibarikiwe na Mungu. Aye. Ndoa yenu ndoa na ibarikiwe na Mungu. Ndoa yenu ndoa na ibarikiwe na Mungu. Aye. Tuseme ndoa, ndoa yenu ndoa na ibarikiwe na Mungu. Ndoa yenu ndoa na ibarikiwe na Mungu. Umeomba sana ukitaka ubarikiwe aye. Umeomba sana ukitaka Mungu akupe mke aye. Ndio umepata kibali chake. Ndio Bwana akakukumbuka wewe Geoffrey yeye.
Haya, wacha bibi harusi. Na sasa sio bibi harusi, wacha mke wa Geoffrey atuonyeshe vile atakuwa anaweka vitu vya Geoffrey, si ndio? Haya, Snyder, kazi ni kwako. Utuonyeshe vile utakuwa unaweka.
Tuseme ndoa, ndoa
Imbia Snyder, imbia Snyder.
na ibarikiwe na Mungu. Ndoa yenu ndoa na ibarikiwe na Mungu. Tuseme ndoa, ndoa yenu ndoa na ibarikiwe na Mungu. Ndoa yenu ndoa na ibarikiwe na Mungu.
Basi kwa heshima zote na taadhima zote nataka kurudisha Baba Askofu, njoo. Kuanzia pale narudisha kila kitu kwa mkono wa Baba Askofu Julius Maina. Nasema asanteni sana kwa muda wenu na kwa watulivu kwa kipindi hicho.
Let's appreciate the Lord for the marriage of Sir Dr. Namusasi. Shangilia Bwana.
John, please sindikisha msajili wa ndoa mahali ambapo anatakana aende.
Thank you. Asante sana manake Geoffrey amekwisha pata jiko. The band please mnipe very hot praise. You know Geoffrey is your technician. Geoffrey technician wenyu. So mimi nataka sadaka.
Tafadhali tusimame kwa miguu. Simama tu kwa miguu yako kidogo tu.
Kama niliko mbali onyala kuitasa sadaka hiyo.
Kama leo unaheshimu Geoffrey, simama tu kwa miguu tunaposifu. Leo ni siku njema,
Haya. Unaleta sadaka yako, unaleta sadaka yako, unaweka kwa madhabahu.
nimemwona
Tupate baraka. Unaweka kwa madhabahu.
Leo ni siku njema,
Unaweka kwa madhabahu sadaka yako tafadhali. Sadaka yako unaiweka kwa madhabahu.
nimemwona leo, leo.
Sadaka hii ni heshima kwa Mwenyezi Mungu. Sadaka yako unaweka kwa madhabahu.
Nimemwona
Hii sadaka tunatoa sababu tumekuwa na ibada kamili. Nimemwona Bwana. Leo ni siku ni sadaka tunatoa kwa haraka tafadhali, tunyakue baraka za Mwenyezi Mungu.
siku njema,
Thank you. Thank you. Thank you.
leo ni siku.
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, ah, tumemuona. Leo ni siku njema, tumemuona. Oh, leo ni siku njema, tumemuona. Leo ni siku njema, tumemuona. Hakika ni siku njema ambaye tumemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tu tulipanga na tukamuhusisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ameonekana. Wacha na tumshukuru Mungu kwa yote ambaye ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo, nasahau majina. Majina yangu ni Pamela Maina. Zaidi ya yote nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu amenibariki na mume mmoja wa kiume na watoto 6 na wengine kuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Na amenibariki na watoto wa kiroho wengi zaidi. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Jambo la pili, nashukuru Mungu kwa kuniletea binti wangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Maina mwenyewe ndio huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu, tunashukuru Mungu kwa kutupatia maono haya na ametuongezea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia siku ya leo kwa sababu tumeongezeka. Mungu ni wa kuongeza, sio wa kutoa. Hesabu yake ni ya kuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ninashukuru kwa wapendwa hao wawili, kijana yangu na msichana wangu ambaye ametuandalia mankuli siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wameonelea kwamba katika huu ugeni wao lazima kila mmoja aonje. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuonja tu, pia kuna kukunywa na kukula mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninashukuru Mungu amewawezesha kuandaa chakula kitamu, na ni kitamu sana, kama inaashiria maisha yao vile yatakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitaenda sana kwa sababu ya wakati. Ningependa kumkaribisha Mchungaji Penina Ambani. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Penina Hatenje Ambani, nimeokoka Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
ambaye ameifanya kwa jinsi ilivyo. Hatutaenda kwa mambo mengi, maana olomaloma khubandu bali enzala mutsi luhono khali banyala khuba tempted yokhusubira shikhokho. Sasa tuko hapa na chakula ambayo ni chakula ya kupendeza. Nzikha nindia tsa khushiene shininzia ingo kwa sababu mambo itakuwa imefanya nini? Imeisha. Kuna mtu hapa anangojea tu hii alafu afanye nini?
Gawe.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumeandaliwa chakula mahali hapa. Hii ni keki, iko na vitu mbalimbali. Iko na kachumvi, iko na sukari kwa wingi, sawa? Iko na ndimu. Kwa sababu ya hali ambazo hazingeweza kuepukika, mume wangu hayuko hapa, ameenda mahali pengine kwa ajili ya shughuli fulani. Kwa hivyo amesema niwasalimie. Anaitwa Pastor Moses Ambani. Mrio mnoko. Asante. Karibu Yesu kuhimbano. Mwoyo kwa Kenya. Mwoyo kwa Kenya. Woi, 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 woi. Mwoyo kwa Kenya. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kukaribisha kumkhali wa kwa kusala ta. Kweli uongo? Bakhali bawefu bosi bakhola shina? Asante. We. Ko nani kama yeye? Nani kama yeye? Tunataka aombee chakula ambayo iko mbele yetu na iko mezani. Kuno kumanye alakhulishisa na khusalila khukhana. Kitu kama hii seta lisobera.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tuamini na tuombee chakula chetu cha siku ya leo. Mungu Baba, tunakuja mbele zako tukisema ni ya siku ya leo. Baba, angalia chakula kimeandaliwa mezani, tunaomba upate kukibariki. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hakuna shetani hapo. Ni furaha kupita kiasi. Wanyule roho shetani. Nakaribisha dada akapate kuchukua maji akanawishe mume wake jinsi ambavyo watakuwa wakifanya nini? Manya bajaba na bateshe khali khusaba bakorwa khusabisatsa khandi khulishisa noko weka vitu kama hiyo.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayo, yo, yo. La, la, la. Ayo, yo, yo. La, la, la. Ninakupenda. La, la, la. Unapendeza. Wewe ni handsome. La, la, la. Wewe ni handsome. La, la, la. Unapendeza. La, la, la. Wamebarikiwa, kila mtu amebarikiwa, wageni wetu wamebarikiwa. Sasa
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Nze shesubira khali muluma ta shikira nali nyola khuno nyatsa yakaka Nyasaye yambaka. Loma nokhanyola alishi. Bwana asifiwe. Sasa mwanadada huyo hata ajui Penye ataanzia. Geoffrey ndiye atajua jinsi ya kumwanzisha kufanya nini? Kukula. Nogu. Ni ndio kalino. Mwenze bulayi, mwenze bulayi, mwenze bulayi. Kwa picha.
Angalia vile wanapendeza. Hata Suza amebarikiwa, vile Geoffrey amebarikiwa, kila mtu amebarikiwa, na wageni wamebarikiwa. Kwa hivyo leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari, leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari, leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari, leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari.
Amen. Bwana asifiwe. Leo ni leo. Asemaye kesho. Woo! Wah! Sentence. Hapo sasa. Lisha mume wako na kutangaza hakuna mwingine. Hakuna mwingine kabisa. Lisha keki. Lisha keki. Lisha keki. Lisha keki. Harusi tunayo hatuna?
Ninakupenda. We mzuri. We mzuri. Music.
Harusi tunayo hatuna?
Jameni.
Harusi ni keki.
Bibi harusi anapendeza sana. Naye Geoffrey amekuwa handsome. Wane. Angalia vile wanapendeza. Bwana harusi.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Inzala yakhuluma meki iki chiosi. Lero khwakhanyola ukhola shina? Ukhulishitsa. Sawa. Kwa hivyo nyala khulanga mukhana wanje, khandi ni mukhana wanje. Khwenyanga babukule shiokhulia ishe bayirire bibuli babo. Khumanya mukhana niyakhitsa hango khulalia bulayi. Sini sawa? Wacha kuchoka. Tunaenda sasa mbio kwa kina kijana saa hii. Tunaenda kwa kina kijana saa hii. Weka kitu bwana. Ala.
Sweetie wanje, sweetie wanje, my dear, nakuyanza iwe sweetie wanje.
Aha. Ndiye na Ulira khulu. Ulira khulu.
Sweetie wanje, sweetie wanje, my dear nakuyanza iwe sweetie wanje.
Sweetie, sweetie,
Sweetie wanje, sweetie wanje, my dear nakuyanza iwe sweetie wanje.
sweetie, sweetie.
Sweetie wanje, sweetie wanje, my dear nakuyanza iwe sweetie wanje.
The only fish in my ocean. My dear, ndakhuyanga you sweetie wanje. You are the only fish in my ocean. My dear, ndakhuyanga you sweetie wanje.
Benya balishise shibeli shyabo nomba bibeli byabo, sawa? Yafakelawo kuleko kitu.
Wacheza keyboard.
Wakhibula wakhakhulishitsa. Wezi. Wezi. Visheni baba na mama yenyu sasa. Noko.